Twende kazi. Siku ya pili ya kutazama kwa mwili wa Rais Mwai Kibaki aliyefariki wiki jana imekamilika, huku Wakenya wakijitokeza kwa maelfu kutazama mwili huo na kumwomboleza kiongozi wao. Kama ilivyokuwa hapo jana, jeshi liliongoza shughuli za kusindikiza mwili kutoka makafani ya Lee hadi majengo ya bunge na kurejesha jioni ya leo. Leila Mohamed ana taarifa zaidi ya jinsi siku ya pili ilivyokwenda.
Mwendo wa saa 12:15 asubuhi ya Jumanne, msafara wa kuubeba mwili wa mwenda zake ulianza safari ya kuelekea kwa majengo ya bunge ili kuwapa Wakenya fursa kwa siku ya pili kumuomboleza. Ilipofika saa 12 na dakika 40, mwili ulifikishwa kwenye lango kuu la bunge la Seneti na kupitia taratibu kama zilizoandaliwa Jumatatu, maombi, kuchezwa kwa wimbo wa taifa na kuandaliwa kwa gwaride kwa heshima kwa aliyekuwa amiri jeshi mkuu kabla ya makanali wanaobeba mwili kuingiza katika majengo ya bunge. Mapema asubuhi, Wakenya walikuwa wamefika tayari kukaguliwa ili kuingia ndani ya majengo hayo ya bunge. Mchana kutwa foleni zilizidi kuwa ndefu kutokea kwa barabara ya City Hall Way hadi bungeni. Ajuza huyu aliyefika kutoa rambirambi zake alihitaji kusaidiwa na maafisa wa polisi ili kufika alikolazwa mwenda zake.
Oh my God! This opportunity, please give me a chance to look for the body. I need to see him.
Mwanamume huyu alizua fujo kwa kilio cha sauti ya juu, na japo polisi walijaribu kumtuliza, hakuweza kutulia, ikabidi kuondolewa pale. Katika upande wa pili, kijana mwingine aliyebebwa juu juu akiwa na kelele za mahangaiko ya maisha, sauti yake ya juu ikiwakera walinzi hapa.
God will heal this country. My mother and my father.
Wanahabari waliporekodi historia hii ikiandikwa, mhudumu wa hifadhi ya kitaifa alikuwa hapa pia kurekodi naye jinsi siku hii ilivyokuwa na jinsi Wakenya walivyomiminika hapa.
So that we don't have to depend on other media houses. So because that is what created archives, the primary source of information.
Mwili uliondolewa na kurejeshwa katika makafani ya Lee mwendo wa saa 11 jioni. Leila Mohamed, NTV.